Yapa kipaumbele kikubwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza na muhimu tutakalolipa kipaumbele kikubwa kwenye miaka 5 ijayo ni kuendelea kulinda na kudumisha tunu za taifa letu, yaani amani, umoja na mshikamano, uhuru wa nchi yetu, muungano na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na katika hilo naahidi kushirikiana kwa karibu sana na rais mpya wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Kamwe hatutakuwa na mzaha na yoyote mwenye kutaka kuhatarisha amani ya nchi yetu, mwenye nia ya kuvuruga umoja na mshikamano wetu, na pia mwenye kutaka kutishia uhuru wetu, muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Napenda pia kutumia fursa hii kumwahidi Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwamba kwenye miaka 5 ijayo Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatoa ushirikiano mkubwa wa kufanya kazi kwa karibu na serikali ya Zanzibar. Kwa kifupi, Mheshimiwa Spika, naweza kusema tutafanya kazi kwa pamoja kwa lengo la kuleta maendeleo kwa pande zetu zote mbili za Muungano. Na katika hilo, Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa hotuba nzuri aliyoitoa wakati wa kuzindua Baraza la Wawakilishi. Kwenye hotuba yake alitoa dira, mwelekeo na kutaja vipaumbele vya serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar. Hongera sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa hotuba nzuri. Kupitia bunge hili, Mheshimiwa Spika, napenda nimwahidi Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kuwa nitampa ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza yote aliyoyaahidi wakati wa uzinduzi rasmi wa Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa Spika, sambamba na kulinda na kudumisha tunu za nchi yetu, kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kuimarisha utawala bora, hususan kwa kusimamia nidhamu kwenye utumishi wa umma pamoja na kuzidisha mapambano dhidi ya rushwa, wizi, ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma. Kwenye miaka 5 iliyopita tuliwachukulia hatua za kinidhamu watumishi 32,555 na kuiwezesha nchi yetu kushika nafasi ya kwanza kati ya nchi 35 za Afrika kwa kupambana na rushwa. Kwa mujibu wa Transparency International, na pia kushika